Maneno ya mtangazaji wa Crown Media Mwijaku ya mponza mwenyewe. Hii ni mara baada ya mtangazaji huyo kuweza kuviambia vyombo vya habari kwamba katika mechi ya ngao ya jamii ya Yanga pamoja na Simba, endapo timu ya Yanga ikiifunga Simba, basi Mwijaku atamkabidhi mke wake kwa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga ambaye ni Ally Kamwe. Na baada ya mechi hiyo kuisha, mechi iliisha Young Africans waliweza kupata ushindi wa bao 1-0 ambalo goli hilo lilifungwa na mchezaji Maxi Mpia Nzengeli dakika ya 44 na Young Africans wakapata ushindi huo. Sasa baada ya ushindi huo, kilichofuata ni Ally Kamwe aende kumchukua mke wa Mwijaku, kwa sababu Mwijaku alitangaza mwenyewe kwamba endapo Young Africans itashinda mchezo huo dhidi ya Simba, basi yeye yuko tayari kuweza kumwacha mke wake aweze kuolewa na Ally Kamwe. Sasa siku ya leo ya tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, Ally Kamwe pamoja na wadau mbalimbali wa klabu ya soka ya Yanga, Mzee Mpili akiwemo na wengine, basi wakaandaa safari ya kuweza kwenda kwa Mwijaku kuweza kumchukua mke huyo, kwa sababu Mwijaku alikuwa ametangaza hivyo. Sasa Ally Kamwe walikuwa wameshaandaa kila kitu, mpaka plate number wamebandika stika ndoa ya Ali pamoja na Alice, ambaye Alice ndo mke wa Mwijaku. Watu wengi walikuwa wanashangaa hii tukio kwamba itakuwaje. Je, ni kweli Ally Kamwe ataenda kwa Mwijaku na Mwijaku atakubali kweli Ally Kamwe aweze kuchukua mke wake? Watu wengi sana katika mitandao ya kijamii wakawa wanajadili hilo swala na wakabaki dilema, wakashindwa kujua je, nini ambacho kitatokea. Basi wakasema wasubiri, na mchana basi gari likapambwa pale maeneo ya Jangwani na Ally Kamwe naye akawa amejiandaa kabisa vizuri pamoja na wazee mbalimbali akiwemo Mzee Mpili ambaye ndio walisema kwamba atafungisha ndoa hiyo. Umeona bana? Baada ya masaa machache wazee wakaamua wakae na Ally Kamwe na kuweza kumshauri kwamba Ally Kamwe aweze kusitisha hilo swala, lakini pia iwe ni funzo kwa Mwijaku na watu wengine kutoa ahadi ambazo wanaweza wakashindwa hata kuzitimiza. Mfano ahadi ya mke, ukiangalia mke ni wa thamani sana. Sasa ukilinganisha mke pamoja na haya masuala ya kimichezo inakuwa design kama haikai vizuri, yani unamweka mke bondi inakuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo wazee wakaamua na wakamshauri Ally Kamwe aweze kusitisha hilo swala, lakini pia watoe tu funzo kwa watu wengine kwamba katika michezo mbalimbali kuna matokeo matatu, kuna kufunga, kufungwa au kutoka sare. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba hatutakiwi kuweza kutoa maneno ambayo mwisho wa siku yanaweza katufunga wenyewe. Kama Mwijaku aliweza kusema kwamba endapo timu ya Simba ikifungwa basi mke wake achukuliwe na Ally Kamwe, alafu mwisho wa siku inaleta shida kama hivi, inakuwa si jambo zuri. Kwa hiyo Ally Kamwe baada ya kushauriwa na wazee wa Yanga basi akaamua kusitisha. Bana, shukran sana mpenzi mtazamaji wa Mbayu TV kwa kuendelea kuwa nasi na kwa kuichagua Mbayu TV kama chombo chako bora kabisa cha kupata habari mbalimbali za michezo, siasa na burudani. Basi ni kuombe tu subscribe katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV. Pale Instagram uweza kutupata kwa jina moja tu la Mbayu TV. Tufollow pale ili usipitwe na habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo yanatoka kila siku. Langu jina ni MJansta TZ. Bye bye.